Lakini leo nataka niwaambie jambo moja. Wetu hao wa vijiji, wenye viti, wanafanya kazi kubwa sana. Katika kazi wanazokuwa wanazifanya, mimi pamoja na diwani, hii miradi fedha ninavyokuwa nakwenda kuziomba kule juu, zikiwa zinashuka zinakuja kwenye kata. Zikifika kwenye kata atazisimamia diwani, zikishaenda katika eneo husika ni kwenye kijiji. Hiyo inakuwa ni kazi sasa ya mtendaji au mwenyekiti wa nini wa kijiji. Tuendelee kuwapa ushirikiano wenye viti wetu wa vijiji. Wanafanya kazi kubwa kweli kweli. Na mimi niwaombeni sana, tena niko chini ya miguu yenu wazazi wangu. Twendeni tukawachague viongozi wetu katika uchaguzi wa mwaka 2024 huu wa serikali za mitaa, wote watokane na Chama cha Mapinduzi. Tukifanya hivyo, tafsiri yake ni nini? Tunakwenda kumuheshimisha Mheshimiwa Rais na tunakwenda kukiheshimisha Chama cha Mapinduzi. Mimi nimekuja leo kiserikali zaidi, lakini mimi nimetoka katika mishipa ya Chama cha Mapinduzi. Jamani, tumeelewana? Kibiti kwa maendeleo. Kibiti kwa maendeleo. Kwa hiyo baba zangu na mama zangu, mimi niwaombe tupendane, tushirikiane, lakini kubwa kuliko yote, mpeni ushirikiano diwani, mpeni ushirikiano mwenyekiti wetu wa kijiji, kwa sababu hawa ndio watu ambao wanakaa pamoja katika ile ODC. Huyu ndio mwenyekiti wa maendeleo ya kata. Jamani, mmenielewa? Ndio mwenyekiti wa maendeleo ya kata. Mutake musitake, huo ndio uhalisia. Kwa hiyo lazima mkae mpange. Kwa mimi niwaombe sana baba zangu na mama zangu, tuendelee kupendana, tuendelee kushirikiana, tujadili maendeleo. Jamani, mmenielewa vizuri? Wewe mwenyekiti wa UWT, umeelewa vizuri? Tujadili nini? Maendeleo. Yaani hiyo ndo agenda ya mjini. Agenda ya Ruaruke ni maendeleo. Na ili maendeleo yapatikanike, shirikianeni na diwani na wenye viti wetu waliopo katika madaraka hivi sasa. Shirikianeni nao. Hawa ndio wanaibua mambo chini, wananiletea mimi. Wakiniletea mimi nasema sawa, niachie hilo. Nitajua jinsi ya kulishughulikia.